We want to look at the presence of God, uwepo wa Mungu, kukaa katika uwepo wa Mungu, being in the presence of God. Tutasoma maandiko katika Zaburi 91, Zaburi 91. Unaweza ukachukua Biblia yako tukasoma pamoja. 91 and verse 1. He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. Bwana asifiwe. He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. The key word ambayo tunaangalia katika neno hili ni kwamba anayekaa katika uwepo wa Mungu, si yule ambaye anakuja mara moja anaondoka, ama una visit leo unaenda siku kadhaa, lakini kila wakati kukaa in the presence of God. Huyo ndiye ambaye Biblia inatuambia atapata kulindwa na Bwana. You will find shelter. You will find rest in the shadow of the Almighty. Na wakati ambapo uko katika uwepo wa Mungu ama kukaa ama kuishi katika uwepo wa Mungu, wakati mwingi inatufundisha sana kwamba tunajisahau sisi, tunajisahau na hali zetu, tunajisahau na ugumu wa maisha, tunasahau hata masomo yetu, tunakaa katika mbele za Mungu. Tunapokaa katika mbele za Mungu ama uwepo wa Mungu, inamaanisha kwamba kila wakati tunatafakari ukuu wake, tunatafakari jinsi alivyo mwaminifu, tunatafakari uzuri wake, tunazienzi njia zake na tunatamani sana kufanana na yeye. Na wacha nikwambie kwamba wakati ambapo unafikiria zaidi kuhusu Mungu, hauna mawazo ya kujifikiria mwenyewe, hauna wakati wa kutegemea mawazo yako mwenyewe, kwa sababu pia Biblia inatuambia kwamba tusiamini mawazo yetu sana. Haleluya! Bali kila wakati tumtumainie Bwana. Kitu cha kwanza, wakati ambapo Mungu anatuambia anayekaa katika uwepo wake atafurahia ulinzi wake, inamaanisha kwamba tunapokuja na kwenda, wakati mwingi we are not attracting the presence of God. And this presence of God is a continual way of life. Si mara moja, si dakika chache. Kwa hivyo kila wakati tukae tukitafakari kuhusu Mungu, na hapo ndipo ambapo tutapata ukuu wake katika maisha yetu, tutafanana naye zaidi, tutapata msamaha wa dhambi na tutaweza kutamani kila wakati kumjua zaidi na zaidi. Ndiposa Paulo anasema hata katika uzee wake bado anatamani kumjua zaidi na nguvu zake za ufufuo. Tunapokaa katika uwepo wa Mungu, Biblia inatuambia katika kitabu cha Luke kwamba abide in me and I shall abide in you. Na hapo ndipo ambapo anatuambia pia wacha tuulize chochote ambacho tunataka na tutakipata. Na hii inanipatia ufunuo ya kwamba kumbe wakati mwingine tunaweza tukaomba na tusipate. Kwa sababu gani? We are not abiding in God. Abiding ni kukaa katika Mungu. Kila wakati tukae katika Mungu. Kwa hivyo tunapokaa katika Mungu inamaanisha kwamba we shall now win the heart of God. Na wakati Mungu anapopendezwa na sisi, wakati ambapo atapendezwa na jinsi tunavyokaa mbele zake, itisha chochote ambacho unataka na hakika atakupatia. Kwa nini tukae katika uwepo wa Mungu kila mara? In the presence of God, that is where we learn to break ourselves. It is a point of brokenness.
Haleluya! Kwa sababu wakati mwingine tutakapokaa na tujienzi katika jinsi ambavyo tulivyo in our skills, in our normal way of life, it reminds me that being in partnership with Christ, what he means is our heart. Mungu anataka tu mioyo yetu ikae katika moyo wake. Bwana asifiwe. Kile ambacho tunashikilia wakati mwingi, our knowledge, our skills, our possessions, wakati mwingine hizi hazitusaidii. Lakini wakati ambapo tunatambua kwamba sisi ni chochote ama si kitu mbele za Mungu, we break ourselves before God. Hakuna kitu kinachompendeza Mungu kama kutambua kwamba hauna tegemeo jingine na hauna nguvu zingine, unamtegemea yeye. He is pleased with such a heart. Ndiposa Daudi katika kitabu cha Zaburi 139 aliambia Mungu kwamba search my heart. Hakuna kitu ambacho anaficha mbele za Mungu. Na leo hii pia nitakwambia kwamba hakuna kitu ambacho utaficha mbele za Mungu. Maana unachoona kwamba ni siri kwake si siri, ni dhahiri. Unachodhania huko katika giza kwake ni mwanga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mbele za Mungu hakuna kitu ambacho tutaficha. Hatutaficha dhambi zetu, hatutaficha nini mbele zake. Kila kitu kiko peupe, anatuona na anatujua jinsi tulivyo. Na ndiposa mtumishi wa Mungu alimwambia kwamba search my heart, na uone kama kuna chochote ambacho hakifai, ili ukaniweke katika njia zako. Bwana asifiwe. Leo hii ni vizuri kila mmoja achukue nafasi na mwambie Mungu kwamba God, search my heart. I know I am a sinner and I am nothing without you. Unisamee na uniweke katika njia zako. Biblia inatuambia kwamba kila wakati peke yake ndiye anayetufundisha jinsi tunavyopaswa kuenenda kwa njia zetu ama kwa mawazo yetu na ufahamu wetu, hata kwa elimu zetu hatutaweza kujua jinsi tunavyopaswa kuenenda mbele za Mungu. Lakini tunaponyenyekea mbele zake, tunapo